Mdomo ambao huwaoni kwa macho yako. Sasa hizi tukitazama kwa darubini hapa kwenye hii midomo kuna wadudu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Hawa wadudu wanaishi na wanakula, lakini chakula wanachokula hawa wadudu huwa ni mabaki ya starch yaliyopo mdomoni. Wakila huwa wanatoa haja ya unyevunyevu. Unyevu huu unakuwa ndani yake una acid. Acid hii inakuwa na tabia ya kuya corrosive meno, unakuwa na tabia ya kuyaozesha meno, niseme hivi, yani kama vile kuyabuguja, kama vile kuya sijui nisemeje, lakini nafikiri mtakuwa mmenielewa. Kama vile mtu amechukua ubao akamwagia acid, ubao unafanyaje? Kwamba unaweza ukauvunja kama mkate japokuwa ulikuwa mgumu. Hiyo ndio kazi hii, na kazi ya madini hizi kubwa ni kuzuia hiyo. Kwa hiyo unapofanya hivyo, ile sumu inapokuja hii inaiondoa. Na hapa ndipo utakapoona suna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kupiga mswaki. Uislamu unafundisha kupiga mswaki nyakati zote. Kwanza, kila kipindi cha kabla ya swala Muislamu anatakiwa ahakikishe anapiga mswaki. Kile istau sufufakum, wakati umesimama pale istau sufufakum, mnanyosha swafu zenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mchukue mswaki unaupitisha kidogo kila baada ya kula. Uislamu unataka upige nini? Kila baada ya kuamka Uislamu unataka upige nini? Vitu vyote hivi vimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumbe Mtume anatuhimiza mswaki kwa sababu anajua yeye kuna wadudu ambao ukiwaacha wakila hayo mabaki yaliyopo mdomoni wataharibu meno yako. Sasa ili yasiharibike, ndio Mtume anakwambia piga mswaki mara kwa mara. Ina maana unawanyima chakula, kwa hiyo hawana cha kutema cha kukuathiri. Lakini chakula baada ya kupita mdomoni kinaondoka kinakwenda kwenye tumbo, yani katika stomach, tumbo la chakula. Huko nako linakwenda kukutana na kitu kingine kinaitwa gastric juice. Hii gastric juice ni aina fulani ya maji yaliyofungwa katika gastric glands. Yani kuna glands, kuna tezi zimefungwa kwenye stomach, katika tumbo la chakula pembezoni mwake kumefungwa tezi ambazo Mungu hizi tezi amezijalia zinatoa maji. Haya maji yanakuwa ya rangi kama ya bluu au kijani fulani. Maji haya ukitaka kuyaona vizuri huwa yanapatikana mtu anapoumwa. Nitaeleza mbele kidogo hapo, lakini nataka nikuweke wazi kidogo, nikija kule unielewe. Utayakuta maji haya wakati mtu unapoumwa. Ukiumwa ugonjwa kwa mfano kama malaria, automatically mtu chakula kula inakuwa tabu, na nitawaambia kwa nini, kwa sababu mada ni faida za saumu katika nini? Uislamu kisayansi. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hiyo kinachofanyika pale ni kwamba unaposhindwa kula chakula, tumbo la chakula linakuwa halina kitu. Gastric juice inamwagwa na stomach wall, ukuta wa tumbo, bila ya kujali katika tumbo hapo kuna chakula au hakuna. Yanamwagika tu maji hayo. Yasipokikuta chakula, yakikaa kwa muda mrefu, kwa sababu ndani yake yana acid, yanasababisha kichefuchefu, ndio unasikia kufanyaje? Kutapika. Ukitapika unatapika maji yenye rangi fulani. Nafikiri ushaona maji haya. Waswahili tumependa kuita nyongo, lakini sio kweli. Nyongo tumboni inakujaje? Nyongo ina kazi nyingine kabisa. Huku hata tukutani nayo, huku tunakutana kitu kingine kabisa. Kwa hiyo chakula kinafanyiwa hapo napo kazi kubwa ya usagwaji. Siendi sana hapo kwa sababu ya muda inshallah, lakini nitawaeleza tutafanyaje ili wakati mwingine tuweze kuimalizia hiyo mada ikiwezekana. Madhari jitimai na siku nyingi na imani inshallah. Waislamu nasemaje? Nimeshasema inshallah, unaniangalia Miriam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo jingine ambalo linatokea baada ya hili, chakula kinasafirishwa kinakwenda mpaka sehemu ya utumbo mwembamba, na huku zinapita katika valvu mbalimbali kama pyloric sphincter, cardiac sphincter. Hizi ni sehemu ya valvu au vizuizi vinavyozuia chakula. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii cardiac sphincter ni valvu inayozuia mwanadamu anapokula chakula, kishafika chakula kimekwenda kimekaa kwenye stomach wall, kisirudi juu tena. Yaani hata ikifikia mahala mbaya wako kala chakula chako kashiba na ukaja ukamkuta kala, Huna jeuri ya kumkamata ukamning'iniza kichwa juu miguu chini ukamwambia pumbavu, leo utakimwaga chakula changu, ukamkung'uta kikatoka. Hamna. Hii cardiac sphincter kazi yake kuzuia kilichoingia kwenye tumbo, hatapiki hicho bwana. Wewe ashakula tu hata kama humtaki. Kwa hivyo kikiondoka kinakwenda kwenye sehemu ya kipande cha juu cha utumbo mwembamba, na hapo kinakutana na vitu kama viwili vitatu hivi. Hapo kinakutana na pancreas, hapo kinakutana na bile, mnyongo, na hivyo navyo vinamwaga maji, digestion inafanywa, vyakula vinazungushwa mpaka baada ya msago wa mwisho vinakuwa katika hali mbili miongoni mwa hizo, ima water soluble ama fat soluble. Hapa kinakuwa absorbed katika blood capillaries, kinasafirishwa katika mwili kwa ajili ya matumizi. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkifunga mtapata siha? Vipi tutapata siha? Kwa sababu mwanadamu anapofunga maana yake kwamba anaingia katika hali ya matibabu, kwa sababu tabia ya mwili ni kazi mbili katika mfumo wa uendeshaji. Kuna elimination and assimilation. Mwili una tabia ya kukinga hivi na kuponya, na una tabia ya kusaga hivi na kuhakikisha unasambaza. Sasa mambo haya mawili yanapofanyika, ni lazima jambo moja katika kama umekula chakula, mambo haya mawili hayawezi kufanyika kwa kiwango cha juu yote, lazima moja liache, kwa sababu asili ya uponyaji ya mwili katika kinga ni mwili wenyewe. Hakuna daktari duniani anaweza kupona mwili, hayupo. Na kinga ya asili, dawa ya asili ya uponyaji ya mwili ni swaumu, kwa sababu hata ikitokea unaumwa, maradhi yakisha stadi katika mwili, mwili kwanza unazuia chakula. Nitakufafanulia hapo nielewe. Yaani ukishaumwa ukiwa hali yako si nzuri, sasa ushafika mahala kweli unaumwa, njaa kwanza inakatika. Na kama itapatikana kwa bahati mbaya ukila hakibaki tumboni, utatapika. Kwa nini? Kwa sababu mwili una kazi moja ya kupambana na vidudu vya maradhi. Ukiupa kazi ya kusaga chakula, maana yake uache kupambana na vidudu vya nini? Vya maradhi. Unaipa nafasi vidudu vya maradhi vishambulie mwili. Sasa mwili kwa sababu unajua asili yake ni hiyo, unaamua kuchomoka na kuingia upande wa pili, ndio chakula unakitapika. Mgonjwa wetu anatapika bwana, kila kinachokwenda kinatapika, kwa sababu mwili unafanya kazi ya tiba.
Lau sasa tungekuwa hatukuifanya miili yetu kuwa artificial, kuwa miili ambayo imekolea madawa ya makemiko,
basi ingefikia mahali Muislamu ukijisikia homa, badala ya kukaa uende ukatafute dawa, wewe unachofanya ni kufunga bila kula mchana kutwa, na jioni umekula sana, unapiga juisi au tunda, biashara imekwisha, siku mbili malaria kwa heri.
Kwa nini? Kwa sababu chombo cha kuhifadhia maradhi au mbolea ya kustawi kwa maradhi katika mwili
ni kitu kinaitwa uric acid.
Na uric acid ni sumu ambayo inapatikana kutokana na vitu viwili. Cha kwanza, chakula chochote unachokula kinakuwa na sumu kidogo. Sumu hii inapochukuliwa huenda ikawa stocked katika mwili, na unapomeza dawa zenye kemikali, kwa sababu ndani yake kuna sumu,
sumu hii inaungana na sumu ile inayotokana na chakula, ina stock katika mwili.
Ikikaa katika mwili, wadudu wa maradhi wanakuwa wamepata mbolea ya kujihifadhi katika hiyo sumu. Unapokuwa kinga zinashindwa kufanya kazi,
wadudu hawa wanashambulia kinga, sumu hii inamaliza nguvu, automatically ugonjwa unakuzidi.
Sasa kwa sababu sumu ndiyo sababu ya msingi ya kupatikana kwa maradhi katika mwili, unapofunga maana yake unaondoa sumu, kwa sababu inapokuwa moja kati ya mambo mawili kati ya elimination na assimilation halifanyiki,
tayari unaleta nafasi ya kufanya mwili uweze kufanya kinga yake wenyewe. Na hapa jambo la kwanza linalotokea, dalili inayotokea kwa mfungaji yule anayefunga kweli kweli, ima siku 3, siku 5, siku 7, inategemea aina gani ya somo unayofunga. Funga ya tiba tu, funga kwa ajili ya tiba pamoja na thawabu, kwa maana ya mwezi wa mfungo ulioamrishwa. Basi kipindi hiki cha siku za mwanzo, wengi katika wanaofunga wanashikwa na vitu vitatu au vinne. Cha kwanza, unapandisha joto katika mwili. Yaani kuna kipindi mchana au karibu na jioni unasikia kabisa homa imekujia na pengine kichwa kinagonga. Mtu asema, unajua mimi nimezoea sana chai, nisipokunywa chai lazima kichwa kiume. Sio maana yake hiyo.
Yaani kinachokufanya kichwa kiume, mwili umetengeneza Asili ya kinga wenyewe, kwa sababu chakula cha kushughulikiwa hakuna, na uric acid imekaa katika mwili. Mwili unapandisha joto wenyewe ili kuichoma uric acid iondokelee mbalini, ukubakie mzee mwili wako huru. Inapochoma uric acid inapandishwa katika mishipa ya fahamu, inakuja kichwani, lazima kichwa kigonge. Haina maana kuwa umekosa chai, sio maana yake hiyo. Yaani Mungu ndo anafanya kazi ya kuchoma uchafu kwenye mwili wako. Unachoma kama takataka, mkijaza kwenye makalo yenu wale, si huwa mnachoma moto nyie? Basi na Mungu anachoma moto takataka kwenye mwili wako bure, tena ulipii bili. Na hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyefundisha ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kubwa katika hilo sasa, namna gani ufunge na baada ya kufunga ufuturuje? Maana kuna mtu anaweza akafunga akajikuta hafungi, anavuruga kabisa. Maana unafunga kweli mchana, lakini wewe ikifika magharibi kwenye kufuturu, hapa una ndizi, maandazi, chapati, mihogo, kalimati, vitumbua, uji, chai ya maziwa, chai ya rangi, tangawizi, kahawa.
We vyote utakulaje sasa?
Yaani nafika mahali kwenye kufuturu anahakikisha anapata breakfast na lunch hapo hapo, ili akila ile daku anamalizia dina milo mitatu ile ile.
Sasa huu si kufunga kuliko kufundisha Uislamu huko. Wewe unashinda shinda njaa tu.
Kufunga kuliko fundisha Uislamu ni kule alikotamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopelekewa daktari kutoka Misri, Mtume alisema mali zote, vitu vyote vile 9 katika au 11 alivyopelekewa
alivikubali, kasoro daktari. Akasema hatuchukui daktari sisi kwa sababu Waislamu kuumwa ni dharura,
kwa sababu hatuli tukavimbiwa. Kwanza hatuli mpaka tuwe na njaa, na tunapokula hatuvimbiwi. Kwa maana mtu hali mpaka anashindwa kuhema, ni pakueni wakupakue vipi sasa?
Maana kuna watu akila kama ugomvi,
kama anahama. Sasa namna gani ufunge, namna gani ufuturu? Haya ni maswali ya msingi. Uislamu ushafundisha namna Muislamu anavyotakiwa kufunga na namna anavyotakiwa kufuturu. Sio kufunga kwa kusema sasa mimi naacha kunywa bia tu hiki. Maana kuna watu wakifunga anakwambia mimi mfungo wangu ni kuacha bia tu siku 40, 30, 55.
Wewe hujafunga, unataniana na Mungu.
Mwingine akwambia utakula nusu andazi na kikombe kimoja kama ulikuwa unakula mandazi mawili. Yaani unapunguza ule. Sasa hii ufungi, hii ni diet. Kuna tofauti ya fasting na diet, tofauti ziko. Diet kitu kingine na fasting kitu kingine. Si tunazungumzia saum, hatuzungumzii diet.
Sasa unaweza ukajikuta ukasema unafunga, kumbe unafanya diet mbali kabisa hiyo. Ndugu zangu Waislamu, ukiachilia mbali hilo, namna baada ya kufunga kuna vitu sasa tunatakiwa tufuturu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha Waislamu tukitaka kufuturu tufuturu tende. Baada ya kufunga tufuturu nini? Kitu cha kwanza kabisa Mtume anasema tufuturu tende. Japokuwa Waislamu wanaonekana
kwa tende hawa, hasa mwezi wa Ramadhani. Waislamu tende zinafichwa saa zote, mwezi wa Ramadhani bwelele mtaani.
Lakini kuna sababu kubwa ya kupatikana kwa tende, maana tende ina faida kubwa katika mwili wa mwanadamu.
Lakini ukiachilia mbali tende, Mtume anasema mkikosa tende basi futuru ni maji.
Sasa kwa nini tufuturu tende au maji? Na ukitaka kulijua hili pia muangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Surat Maryam kuanzia aya 22
mpaka aya 29 pale alipokuwa akizungumzia maisha ya Bibi Maryam,
mama wa Nabii Isa alayhi salam, au Yesu. Maana Uislamu Yesu unamkubali, tuelewane vizuri.
Na moja la sharti ukitaka kutoka katika Uislamu useme humkubali Yesu au kitabu cha Injili, automatically umekufuru,
si Muislamu. Yaani katika mafundisho ya Uislamu ukisema mimi simkubali Yesu wala Injili, au ukasema Injili nataka Yesu simtaki, wewe si Muislamu.
Maana nguzo sita za imani, ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ya pili malaika wake, ya tatu vitabu, ya nne mitume.
Kwa hiyo Yesu yumo kwenye mitume, Injili imo kwenye vitabu. Una namna uepuki.
Na Waislamu tunamjua vizuri Yesu kuliko mtu mwingine yoyote. Tena tunafundishwa maisha ya mama yake alivyoishi.
Qur'ani inasema mamake Nabii Isa, yani Yesu, ndiyo mwanamke bora katika ulimwengu kuliko yoyote.
Kwa nini? Mungu alimchagua kutoka katika watu wema,
tena akamfanya kuwa ni mwema na akamzawadia kwa kumjalia
kizazi cha mtoto mwema, ndiyo Nabii Isa au Yesu.
Qur'ani inasema katika sura Ali Imran
sura ya 3 kuanzia aya ya 31 na kuendelea, Bi Maryam,
rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alipokuwa msichana wa miaka 11 12 hivi, alifiwa na wazazi wake udogo udogo miaka 7 6. Alipotimiza 10 11,
ikabidi Waislamu kutokana na mazingira kufiwa na wazazi wake
wachukue jukumu la kumlea mtoto wa muumini mwenzao, ndugu yao, mtu wao wa karibu. Lakini nani atamlea? Kwa sababu ya tabia ya Bi Maryam, kila mtu akasema nataka mie.
Wakasema ili tuondoe hili inabidi tutoe utata. Cha kufanya tukae pamoja,
tutengeneze utaratibu, tuone nani atafanikiwa. Bi Maryam wakati anataka kulelewa ikabidi ipigwe kura. Watu wakapiga kura, nani atamlea nani? Maryam. Sijui nimeeleweka vizuri. Uislamu unasema Mariamu wakati anataka kulelewa ilibidi ipigwe nini? Kwa hiyo kwanza katika Uislamu falsafa ya kura ni kuchagua kitu bora. Sijui nimeeleweka.
Yaani kwanza kwenye Uislamu kura imo, alafu hiyo kura yenyewe kwa ajili ya kitu bora.
Tusidanganyane, kura haramu mabwana. Kama ulikuwa hujajiandikisha umeidhulumu nafsi yako. Daftari la kupiga kura ujiandikishe, na ikifika ukachague kilicho bora. Maana tunaambiwa watu wa dini tuwasaidie watu wa serikali kutangaza mambo ya uchaguzi, na ndio kazi yetu sisi. Nyinyi ndio waumini na mishe wenu. Sasa mkijiandikishe mkapige kura sana tena. Lakini kura yenyewe lazima irudi kwenye falsafa kwamba unachagua kilicho bora, sio bora kuchagua.
Tuelewane vizuri hapo ndugu zangu Waislamu.
Maryam akapigiwa kura namna ya kumlea. Maryam alipopigiwa kura akapata nafasi ya kumlea Nabii Zakaria alayhi salam, baba yake Nabii Yahya au Yohana Mbatizaji. Huyo nabii na anakubalika katika Uislamu na ni nabii wa 23 katika manabii 25 waliotajwa ndani ya Qur'an. Wa 24 Yesu, wa 25 Muhammad mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Nabii Zakaria kushinda kura. Nabii Zakaria alayhi salam akawa ndo anamlea Mariamu. Sasa Nabii Zakaria akawa wakati fulani anakwenda kule kwenye mihrabu, mahala katika chumba alichohifadhiwa kwa ajili ya kulala mtoto huyu Bi Maryam mama wa Nabii Isa, anakuta vyakula mzee Zakaria uwezo wa kununua hana.
Na yule msichana ashakuwa mtu mzima mkubwa, mzee Zakaria anapata tabu, anapata wapi vyakula tena? Lengo langu hapa nataka nizungumze kwa nini kufuturu tende na maji. Ndio ninakokwenda huko, usije ukaona ninatoka. Niko hapo hapo.
Bi Maryam anaonekana na vyakula ambavyo ni aghalabu mtu wa kawaida kuwa navyo, kapata wapi? Akamuita,
we Mariamu, unanipa wasiwasi, unapata wapi tena? Bi Maryam anamwambia Nabii Zakaria alayhi salam, Mwenyezi Mungu humpa mtakaye bila hesabu.
Qur'ani inatufundisha kwamba Bi Maryam alikuwa akiletewa vyakula na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mariamu aliishi Jerusalem,
lakini chai breakfast inapikwa peponi na maji yanayojua Mungu ya peponi, sukari ya peponi, moto wa peponi anayojua Mungu wa kupikia. Kisha wanatumwa malaika wanaleta Jerusalem, Masjidil Harami pale, Masjidil Aqsa. Mariamu anakunywa chai duniani, chai inapikwa peponi. Akijisikia leo nataka chai na mkate, basi inatoka peponi anakunywa. Yaani Uislamu unafundisha mama yake Yesu ndo mwanamke pekee kala vyakula vya peponi.
Akiwa duniani hai anatembea,
unamjua vizuri kuliko mtu yoyote. Akijisikia lanchi, Mariamu akisema nataka wali samaki, samaki wa Mungu kutoka peponi, ajua mwenyewe anapowatoa. Mariamu anautwanga wali Jerusalem tena na samaki wa Mungu kapika Mungu mwenyewe anajua alipikaje.
La ilaha illallah.
Mariamu akijisikia kunywa maziwa jioni na chapati, basi Mungu analeta maziwa mwenyewe kutoka peponi. Lakini kumbuka mamake Maria, mzee wa mke, mke wa mzee Imran, alifikia mahala wakati ana mimba akasema, mimi ukinipa mtoto Mwenyezi Mungu nataka nimtoe wakfu katika huu msikiti wa Aksa, Masjidi Aksa, yani msikiti wa Jerusalem, hekalu la Nabii Suleimani, wengi wamezoea kuliita hivyo, ili aweze kuwa wakfu hapo afanye kazi za dini. Lengo langu ndio hilo. Akamzaa Mariam mwanamke, akasema sasa umenipa mwanamke na mimi nilikuwa nataka aje awe imamu hapa, tafanyaje sasa? Lakini pamoja nishaweka nadhiri, basi acha abaki hapo hapo, atafagia fagia hata msikiti tu. Akaishi pale anakula vyakula vya peponi. Mariam akapata mimba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa tamko la kun fayakun, kuwa ikawa. Hajazini. Mariamu alipopata mimba akapata shida sana. Qur'ani inasema alipokuwa akizaa, alipokuwa akikaribia kuzaa, uchungu ukamshika Bi Mariamu. Uchungu ukamwelekeza katika shina la mtende. Wale msiojua uchungu mna bahati mbaya, si tulooa tunajua. Ukisikia mwanamke ana uchungu, inafikia mahali teksi ikichelewa dakika 10 anakutukana. Maana anakuwa katika hali mbaya kuliko yoyote, maumivu makubwa na kaburi iko mbele yake. Mariamu uchungu umemshika, unampeleka kwenye kigogo cha mtende, akawa anazaa huku anasema, ya Rabbi, raitani nisingelitokewa na haya, ningekufa kabla ya hii mimba, ningekuwa mtu mwenye kusaulika. Aibu gani Mola wangu kwa watu, nitasemaje mimi? Mariamu anajisafisha kwa Mola pamoja na mimba kupata kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwa tamko bila zinaa. Qur'ani inafundisha na Uislamu, Mariamu alikuwa ni mwanamke msafi asiyefanya usharati katika maisha yake yote. Mariamu alipokuwa akisema hivyo, Mwenyezi Mungu akamsemeza kwa sauti chini ya kigogo cha mtende, akamwambia, usihofu Mariamu, Mola wako amejalia kijito cha maji kiko hapo chini yako na umejaliwa shina la mtende. Sasa cha kufanya, tikisa hilo shina la mtende, litakuangushia tende mbivu. Kula hizo tende, kunywa maji, litulize jicho lako.
Yeyote atakayekuuliza habari za mtoto huyu uliyemzaa, waambie mimi nimetia nia kwamba sintasema chochote,
muulizeni mtoto mwenyewe. Hapa kuna vitu viwili nataka nivizungumze kidogo.
Jambo la kwanza, Qur'ani inatuambia Mariamu alikuwa anakula chakula akiwa mdogo msichana, chakula kutoka wapi? Lakini Mariamu ana mimba ya miezi 9. Sasa ondoa akili zako hapo zilipo, peleka kwa mwanamke mwenye mimba, ukubwa wa tumbo lake kwa mbele linakuwaje? Lete akili, mwanamke huyo yuko reba ward sasa, tayari kwa kujifungua, chupa ishapasuka.
Maumivu anayasikia ni yepi? Kwa sababu hapo kama kavaa gauni au kitenge au kanga anatoa mwenyewe.
Mwenyewe anatoa, haulizwi, si aibu, inakatika. Hata kama mwanamume daktari yuko mbele kwa hali hiyo. Sasa lete mawazo yako kwamba Mariamu yuko kwenye hali hiyo. Mungu anamwambia tumekuwekea kishina cha mtende, tikisa hicho, utakuangushia tende mbivu, utakula hizo tende na maji utakunywa.
Yuko kwenye uchungu, anataka kuzaa. Mungu huyu aliweza kumpelekea vyakula akiwa msichana, tena yuko ndani. Je, anamtesa? Mbona ana uchungu, anampa kazi ya kutikisa shina la mtende?
Wewe mwanamume usiyeumwa na wewe mwanamke huumwi hivi sasa, tukupe kazi ya kutikisa mpapai tu, ukuangushie papai, vipi utapata shida? Vuta hisia hizo kuziondoa kwenye mpapai na zipeleke kwenye kishina cha mtende. Kama hujui mtende, urejee mnazi. Unaweza kutikisa shina la mnazi likueshee nazi, tena una mimba unataka kuzaa. Sasa chukua wewe mzima hapo, mtu mzima na akili zako, katikise mnazi ukuletee nazi. Sikwambii mnazi. Sheikh Zuba anatoka Kigoma, chikichi wese, kasukume wewe wese uone kachikichi itaanguka juu na udume huo. Mungu anamwambia Mariamu, hilo tumbo lako, huo uchungu ulionao, tikisa mwenyewe hapo ndo ule.
Adhabu au hikima? Sasa hapa kuna fundisho.
Fundisho la kwanza, Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha kuwa Mariamu wakati anazaa hakuzaa akiwa na mkunga, maana Qur'ani inasema mimba yake, uchungu wake ukampeleka katika shina la mtende. Kumbe Mariamu alikuwa peke yake wakati anaenda kuzaa, hana mkunga. Na hii ni sifa ya manabii, kuzaliwa bila mkunga. Usije ukafika mahali ukasema kwanza ulitanguliza miguu, mtume gani huyo? Yaani mtume anapozaliwa Mungu huwa analeta malaika tu asaidie kumzalisha huyo mtu basi. Ndio maana manabii wote wamekuwa maasuma, ni watu waliohifadhiwa na dhambi. Ujana wao na maisha yao yote lazima yawe huswatul hasana, kiigizo chema. Kwa nini? Kwa sababu akiiba kuku mtaani, kuna siku utasema wewe tuliiba kuku kwa mzee Abdalla, leo nasema nabii, nabii anaiba kuku.
Na Mungu ni muhali nabii wake kumwacha apate kashfa ya udhalili. Sasa imefikia mahali Mariamu ameshaketi, Mariamu anaendelea na shughuli zake, anazaa. Anazaa ilhali katikisa shina la mtende. Kwa nini anatakiwa atikise?
Qur'ani inatufundisha alipokuwa akizaa Mariamu kulikuwa na shina la mtende, tena kulikuwa na kijito cha maji. Ndugu zetu wasiokuwa Waislamu katika maandiko yao matakatifu wanasema alimzaa katika hori ya kulia ng'ombe. Neno hori watu wengi linawapa tabu. Wanadhani kwamba hori maana yake ni kalo la kuhifadhia majani ambapo ng'ombe hukaa kala majani kisha akanyea hapo. Sio maana ya hori hiyo. Kama una Biblia hapo ulipo, fungua kitabu cha Biblia ya Union Version, yani kitabu cha mwaka 1952, tafsiri kutoka katika KJV, King James Version, iliyofanyiwa tafsiri Mkunazini Zanzibar na kanisa la Anglikana, ukurasa wa 1223. Tafuta herufi H, nenda neno la tano limeandikwa hori. Tafsiri ya hori kwa Biblia ni mkono wa bahari. Inakwenda draw na Qur'ani kuwa Yesu kazaliwa bichi.
Nabii Isa alayhi salam kwa mujibu wa Qur'ani kazaliwa bichi,
na kwa mujibu wa Biblia kazaliwa bichi.
Kwa hiyo hori ni mkono wa bahari. Angalia mwenyewe,
nimetaja tena Union Version 1952 ukurasa wa 1223,
neno la tano katika herufi H utakutana na neno hori. Neno hili peke yake kwenye Biblia yenye vitabu 66 au 72,
neno hori liko sehemu moja tu katika Luka 2:5-7 ambako anasema akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Hori iko hapo peke yake na imefasiriwa kwa mkono wa bahari, kukubaliana na Qur'ani kuwa Nabii Isa akazaliwa bichi. Lakini kuna swali hapo sasa, hiyo aliozaliwa bichi lini sasa? Tarehe 25 Desemba? Sio hivyo, sababu tarehe 25 Desemba imeanzishwa na Nabii Isa mwenyewe keshaondoka mbinguni. Wanahistoria wanasema hivyo. Mimi wakati nasoma kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, alhamdulillah, mimi nimesoma kwao, alhamdulillah. Nimesoma historia za dini 100 kati ya 10,000 zilizopo duniani hivi sasa. Nazijua hizo dini 100 kaanzisha nani, mwaka gani, nchi gani, wapi, kwa nini. Alhamdulillah. Anafundisha vizuri na mimi nimesoma. Sasa wanatuambia miaka 300 baada ya